Na mimi nina vitu vyangu kichwani, nikawaomba, nikaambia naombeni mnisaidie. Mimi na shida, lakini sehemu ninayopelekwa sio sehemu sahihi. Nilivyomshika yule dada, zunguka naye. Kila akizunguka anazunguka naye. Kila akienda mashariki magharibi niko naye. Nikaambia mimi ndio mwanamke jasiri, ndio mwanamke shupavu. Hii ngoma ilikuwa nzito sana. Walipofika pale wakawapigia wenzao simu, bwana, hii ngoma ni nzito, tunafanyeje? Wakanirudisha. Walivyonirudisha sasa, wakaniambia sasa wewe ni jeuri, na kama ni jeuri unakaa hapa hapa kwenye hili zizi, tuseme kwenye kambi yao ya kwa, yani unafikia pale kambini afu ndio unapelekwa kwa wapi? Baghdad. Umewekwa pale wiki mbili wiki tatu. Aisee, kwa kweli niliteseka sana.
Haya, leo tena tumerudi na dada yetu hapa mbele, nadhani mnamkumbuka na mnamfahamu. Aliongea vitu vingi sana na alifunguka vitu vingi sana kutokana na movement ambazo alipitia huko katika makazi ya watu ambayo yeye alienda kufanya kazi na kujipatia kipato katika maisha yake na kubadilisha maisha yake kiujumla na familia yake. Lakini anakuambia kuna vitu vingi amezidi kukerwa na aliamua kuvumilia kuto kutoa na kuto kueleza hizo siri zingine kwa sababu ni makubwa ambayo yalishamtokeaga. Alipita nchi tofauti tofauti katika umri wake mpaka sasa hivi. Sasa hivi ana umri karibia 30 na ngapi?
31.
31. Sasa katika umri wake wote wa utafutaji alikuwa katika nchi za watu. Anakuambia amepitia mengi na alivumilia mengi, lakini leo hii ni mtu ambaye wa kusimulia na kutaka watu wajifunze na kuwa wavumilivu katika maisha. Lakini watu walikuwa na comment vitu tofauti tofauti, na yeye anakuwa anasema hili wamwamini basi lazima aendelee kuongea na afunguke vingi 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 ili watu wengine wazidi kuwa huru, kwa sababu yeye mwenyewe anakuambia tayari ameshakuwa shujaa wa wanawake wengine. Si ndio hivyo Dalila?
Yeah.
Mambo vipi?
Poa, niambie.
Okay.
Za 2023 tuseme, si ndivyo? Yeah, nimekuja kwa mara nyingine. Yani kuna vitu ni vingi sana. Kama ninavyojiita mimi ni mwanamke shupavu, ni mwanamke jasiri. Kuna vitu ni vingi sana ambavyo nazidi kupitia na nitaendelea kupitia na nitaendelea kuviongelea mpaka mwisho wake. Yaani bado kwanza roho yangu naumizwa. Niliumizwa na vitu ni vingi katika nchi za watu. Tembelea nchi ni nyingi, Iraq, Oman na Dubai. Lakini kikubwa kilichokuja kunisikitisha mimi Dalila ni kukaa na pasipoti yangu kunipokonya mimi. Lakini nilijiuliza maswali ni mengi sana, kwa nini hawa watu wananipokonya pasipoti yangu? Nilikaa chini nikatafakari, hivi hawa wana malengo gani na mimi? Hii ni haki yangu. Kwa nini wakae nayo pasipoti yangu? Ikabidi huyo bosi alonichukua kutoka Dubai akaniambia, Dalila, pasipoti hii nakaa nayo mimi. Nikamwambia, kwa nini ukae na pasipoti yangu? Akaniambia, ushaingia katika mikono yangu, na kama umeingia katika mikono yangu huwezi kupaswa kuniuliza kwa nini unakaa na pasipoti yangu. Mimi nilichomwambia yule dada ya hapo Iraq.
Hapo Iraq hapo. Iraq sehemu gani?
Mbona jina linanitoka? Inanitoka ya nishakumbuka, Baghdad. Nilivyokaa na yule bosi wangu akaniambia, Dalila, we kwa sasa hivi utakuwa mikononi mwetu. Nikamwambia sawa. Lakini cha ajabu kilichokuja kunishangaza, yule bosi wangu alipochukua ile pasipoti yangu cha ajabu nikaona wageni wameingia. Walivyoingia mimi nimejua hapo huyu dada alipokuja kunichukua kwenda kufanya kazi kwake, kumbe kuna watu wengine ambao ananipeleka kwenda kufanya kazi sehemu nyingine. Nilichouliza nikamwambia, akaniita kwanza, Dalila njoo. Sasa walivyoongea mambo yao kilugha chao mimi sikuelewa ni kitu gani walichokiongelea. Walivyoongea wale watu mimi nikamfuata dada. Nikamwambia, dada, naomba uniambie jambo moja. Akaniambia, jambo gani Dalila? Nikamwambia kwa sababu kuna question mark nimeiona hapa mbele yangu, ni kitu gani? Akaniambia hapana dada, usiwe na wasiwasi. Nikamwambia hapana, nataka uniambie kitu ambacho ninachokiona hapa mbele yangu. Ujue na mtu ukiwa yani una vitu vitu mwenyewe vya nyumbani kwenu, yani ubabaishi na kitu chochote. Nikamwambia nataka uniambie. Akaniambia yani hawa watu wamekuja hapa wanataka uende Baghdad. Nikamwambia niende Baghdad ndio malengo hayo, si tumekubaliana nije nifanye kazi hapo kwako, kulikoni tena niende huko nchi nyingine? Akaniambia sasa usinipande kichwani. Nikamwambia mimi siwezi kukupanda kichwani, ila ninachotaka kukwambia siendi huko Baghdad, nakaa hapa hapa. Akaniambia haiwezekani. Yule bosi alichokifanya ni kuunda mbinu nyingine ya kunisingizia vitu ambavyo sijavifanya. Akaniambia ukikataa utakiona kitu ambacho nitakachokufanyia. Nikamwambia hicho ni kitu gani? Akaniambia utaona tu mbele ya safari. Nikamwambia sasa hicho unachonitambia mi ni mwanamke jasiri, afu ni mwanamke mpambanaji, siogopi kufa, siogopi chochote kile, namuogopa Allah tabaraka wa taala peke yake ndio ninayemuogopa, lakini sio binadamu kama wewe. Wote tunazikwa chini, hakuna mtu atakayezikwa na magorofa au na mazahabu, hapana. Kila mtu ataingia chini ya ardhi. Akaniambia kwa nini unanijibu hivi? Nilikaa, alinipiga kibao, nilimtizama jicho hilo nikaambia nishakujua. Nikaingia chumbani kwangu. Nilipoingia chumbani kwangu nikalala. Nikalala. Unajua ukiwa na vitu kichwani upati shida.
Vitu gani viko kichwani?
Siwezi kusema hivyo vitu vilivyokuwa kichwani mwangu, ila kwa sababu bado nimeumizwa sehemu nyingi, nitakuja kuongelea siku nyingine. Nikakaa chini nikafanya kazi kama miezi miwili mitatu. Nilipofanya miezi mitatu, wale watu wakafanya nini? Wakarudi. Walivyorudi wale watu pale, wakawa wanaongea kilugha chao kwamba mimi nitoke pale nilipofikia niende Baghdad. Akaniita dada, akaniambia Dalila, nataka uende Baghdad. Nikamwambia hiyo Baghdad ndio wapi? Mimi sijui. Mimi nimetoka kwa wapi kijijini kwetu huko nije kufanya kazi. Sasa hiyo miji mingine sijui kunipeleka. Kumbe nia yao ni kutaka mimi ile kukaa na ile pasipoti aniuze. Nikamwambia kwanza naomba unikabidhi pasipoti yangu. Sasa na mimi nilivyofika tu pale kwa dada, sijui niingilie wapi. Ubalozi sipajui, naona mapicha picha tu. Nilipofungiwa ndani ndio nimefungiwa. Ikafikia stage sasa nimepewa chakula, kile chakula alivyonipa akaniambia Dalila usikae hapo, kuna kijikordo hivi, akaniambia nenda ukakae pale.
Iraki kuna ubalozi?
Hakuna ubalozi kule. Hakuna ubalozi Iraq. Yaani mtu yeyote atakayekwambia eti Iraq kuna ubalozi, huyo anakudanganya. Hakuna ubalozi. Nikaambiwa nikae pale. Akaniambia Dalila, mume wangu atakapoanza kula pale usisogee. Nikajiuliza maswali mengi sana. Nilivaa kuna gauni yangu dera, tuseme ni dera, nilivyofika tu zile nguo nilizoenda nazo akanibadilishia, akanipa baibui. Nikavaa baibui langu, nikafunga na lemba langu kama nilivyofunga hivi, lakini huku nilikaa mabegazi kama nilivyokaa mabegazi. Akaniita Dalila, ujue kuna vitu vinaongeleka kwamba ni vingi sana, wafanyakazi wanakuja wanatuchukulia waume zetu. Nikaambia kuchukuliwa waume zenu ni kutokana na nyie mtakavyomlea au mtakavyompeleka yule mfanyakazi. Lakini pindi utakapokaa na yule mfanyakazi vizuri hawezi kufanya. Pindi utakapokaa na yule mfanyakazi, mfanyakazi hawezi kufanya vitu vya ajabu ajabu. Lakini utakaponionyesha maovu, aisee, mwanamke jasiri mpambanaji kama mimi, huwezi kunifanya kitu chochote unachotaka wewe. Sasa pale nikaambiwa ukifanya masiara wa Iraq wanaku wapi wapi ndio huko huko wanakuua. Sasa nikajiuliza, kweli nikifanya masiara nitabutuliwa? Nikasema hapana, mimi Dalila kwenda huko nchi nyingine haiwezekani. Nimekaa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, wiki imefika, akaniita, Dalila jiandae, una safari. Nikamwambia safari ya kwenda wapi? Huko huko mbele ya safari utajua tunaenda wapi. Mimi roho yangu ikawa inadunda sana, du du du. Nikasema lo, hey, hapa sasa ukisikia kufa huko nchi za nje za watu ndio huko. Lakini niliingia chumbani, Advertise kwanza nilichofanya, nimejifanyisha na ile kwiku ile. Nilivyokaa pale nikawa natoa sasa ile macho yangu nikawa nayatoa nje. Nikaingia pale chooni nikajidondosha pu. Nilivyodondoka akaanza kupiga makelele, akaanza kuwaita wenzake, Dalila simuelewi kadondoka. Alipofika pale sasa mimi nikakakamaa ili sitaki kwenda wapi huko napotaka kwenda. Kumbe nia na mazumuni wanataka kuniuza. Kule hamna ubalozi. Nikakaa kama sijui wakanisomea dua, wakanisomea dua, wakanisomea dua. Nikasema hapa ngoja tu niamke. Hizi dua hizi zisije zikafanya nini, zikanijeruhi. Nikaamka. Nilivyoamka pale akaniambia unafanya kitu gani? Nikamwambia kwani nafanya kitu gani? Kwa nini umeumwa ghafla? Nikamwambia mimi nimeumwa ghafla. Kwani wewe Mungu? We Mungu? Akaniambia kwa nini unanijibu hivi? Nikamwambia ya, we sio Mungu. Kwa sababu nimedondoka kule. Alafu unakuja kuniuliza kwa nini eti naumwa. Sasa mimi nikujibu kitu gani? Nikakaa sana chini. Nilivyokaa pale wakaja wanaume hao wawili. Mwingine jamani, acheni jamani, mimi nimepitia vitu ni vingi sana alafu vimeniumiza ndani ya moyo wangu. Wakaja wanaume wawili. Walipokuja wanaume wawili, nimekaa pale, akaniita yule mwanaume wa kwanza, uhti, uhti, uhti Dalila. Mimi niliposikia tu ile uhti Dalila nikaamka. Naam, nikafika pale nikaongea, akaniongelesha, lakini kuongea kwenyewe hawajui kuongea Kiswahili vizuri. Wanaongea tu bora wameongea. Mimi sasa naenda na hisia zao. Akiongea kitu hichi najua kaongea kitu hichi. Yaani kama bubu. Yaani anaongea kama, yani mimi naenda kama bubu. Akiongea neno hili mimi naenda kama bubu vile vile. Akaniambia tunaondoka leo. Nikamwambia haitowezekana mimi kwenda sehemu yoyote. Hapa nilipofikia ndio hapa hapa na nafanya kazi mkataba wangu wa miaka 2 uishi. Ikiisha sasa hiyo ni hali yangu kuongeza mkataba mwingine au kwenda huko mnapotaka nyie. Mimi siendi sehemu yoyote. Yule dada alinikata jicho. Sasa aliponikata jicho nikasema, kama umenikata jicho la shari, mimi nakukata na mimi jicho la shari. Kama umenikata jicho la heri, na mimi nakukata jicho la heri. Yule mwanaume alipokuja akaniambia haya twendeni. Yule dada akaniambia, akanisukumizia nini kile kibegi changu kwa mguu. Nikamwangalia. Aliposukumiza lile begi langu kwa mguu, nikamwambia haitowezekana mimi kwenda sehemu yoyote. Akarudia kunipiga kibao cha pili. Kile kibao kwa kweli kiliniumiza sana. Na mimi nilishikwa na hasira, nilimregeshea kibao. Nikasema mimi ni mwanamke mjasiri, mimi ni mwanamke jasiri, ni mwanamke mpambanaji. Kwa nini anipige mwanamke mwenzangu? Eti kisa ananilipa, kisa nina shida, mimi na shida na yeye ana shida, ndio maana akanitafuta mpaka nikaingia nyumbani kwake. La, angekuwa hana shida asingenitafuta mimi Dalila kwenda kufanya kazi kwake. Na kama atanisikia huko aliko, nadhani sijui kama atanikumbuka. Mpaka sasa hivi miaka yangu imeenda, nimeenda mdogo sana. Nikamwambia wewe dada, huwezi kunifanyia unavyotaka mimi. Na mimi nilichofanya kile kibao nilivyomlegeshea, wale watu sasa wakaja wakanifunga kwa nyuma. Walivyonifunga kwa nyuma, wametaka kunishusha kwenye ile lifti. Pale nikafumba macho yangu, nilipofumba macho nilichofanyia, yani nimewafanyia kitu kizito sana pale ndani. Nilichofanya sasa, yule kaka mwingine anataka kuvuka, mimi nimemng'ang'ania lile dude lake nguu, nikashika ile nini wanaita nini sijui, siwezi kusema. Nilivyomshika alilia sana pale kwenye ile lift. Tumeenda lift ya 11 ndio tunafika. Alipofika pale kaiva kama moto. Akaniambia, Dalila, kwa nini umenifanyia hivi? Nikamwambia nataka mnirudishe. Sasa mimi pale tulivyofika kwenda huko huko anaponipeleka, nilichokifanya mimi ni kumng'ang'ania yule dada. Nikamwambia dada, ama zako ama zangu. Kama nakufa nakufa na wewe. Kama naenda tunaenda kufanya kazi wote huko unapotaka wewe. Akaniambia, akanishika yule kaka. Aliponishika na mimi yule kaka mwingine akanionyeshea nini? Risasi. Aliponionyeshea risasi, wewe, nikasema mimi nimekula ugali wangu wa mhogo, ugali wangu mzito, atanishinda huyu vipi? Aliponishika vile, aliponishikia ile nini sijui nini wanaita sijui bastora au sijui nini, nikamshika na mimi yule dada. Nilipomshika nikamzungusha. Yule dada akawa mbele yangu, mimi nikawa nyuma. Wakanivuta, wakanivuta na mimi nina vitu vyangu kichwani. Nikawaomba, nikaambia naombeni mnisaidie.
Mimi na shida, lakini sehemu ninayopelekwa sio sehemu sahihi. Nilivyomshika yule dada, zunguka naye. Kila akizunguka anazunguka naye. Kila akienda mashariki magharibi niko naye. Nikamwambia mimi ndio mwanamke jasiri, ndio mwanamke shupavu. Hii ngoma ilikuwa nzito sana. Walipofika pale wakawapigia wenzao simu, bwana, hii ngoma ni nzito, tunafanyeje? Wakanirudisha. Walivyonirudisha sasa, wakaniambia sasa wewe ni jeuri, na kama ni jeuri unakaa hapa hapa kwenye hili zizi, tuseme kwenye kambi yao ya kwa, yani unafikia pale kambini afu ndio unapelekwa kwa wapi? Baghdad. Umewekwa pale wiki mbili wiki tatu. Aisee, kwa kweli niliteseka sana, na ndio maana niliongelea interview yangu ya Oman. Kuna watu ya kulala na mbwa, kuna watu wengine waliniambia sio kweli, wengine waliniambia pole sana, wengine waliongea vitu vya ajabu mpaka wengine wakaniita Firauni. Sasa kama mimi mnanikatalia kwamba mimi Dalila niliongea kitu cha uongo, watu wanaolambwa lambwa na mbwa hamwaoni? Wengi sana watu wanaolambwa lambwa na mbwa, lakini mimi nilitakiwa kulala na nini? Na mbwa. Lakini kitu cha ajabu, yule mbwa alinilambalamba, alinilambalamba. Alipomaliza kunilambalamba, na mimi yule ni mnyama, nilimuomba. Yule mnyama nilivyomuomba akanisikia. Umeona? Aliponisikia ndio maana kafanya nini? Kaniacha. Lakini kila ninachokiongea watu wengi wanaumia sana. Na hichi kitu kilichonitokea kipindi hicho kutoka huko nilipoenda kupelekwa Baghdad ni kizito sana. Kizito sana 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 sana. Yule dada walivyonirudisha pale nyumbani, alinikalisha na njaa wiki nzima. Wiki nzima. Bahati nzuri mume wake alisafiri. Alivyosafiri, alivyorudi pale, cha kwanza alinikuta, yani kimwili changu kama hivi kidogodogo, lakini nilizidi kufanya nini? Kupungua. Akaniambia, akamwambia mke wake, vipi mbona Dalila hali yake iko hivi? Akamwambia hapana, ye mwenyewe anajikondesha. Nikamwambia yule kaka kaniita siku hiyo, yule dada kuna sehemu alienda. Alivyoenda huko akaniita, akaniambia Dalila njoo. Mimi alinifungia hiyo sehemu.
Ulisema alikufungia sehemu.
Sasa alivyonifungia sehemu, yule mume wake alivyopiga simu, narudi leo, yule mwanamke kanifungulia. Kanifungulia. Aliponifungulia akaniambia, kaka akija usimwambie kitu chochote. Nikamwambia wewe umeamua kunitesa, endelea kunitesa, lakini mimi kaka akija lazima nimwambie ukweli. Lazima niongee vitu unavyonifanyia. Lazima niongee unataka kunipeleka Baghdad, lakini hutonipeleka unavyotaka wewe. Kaka alivyokuja pale nikamueleza, kaka bwana dada kanifanyia kitendo hichi na hichi. Kwa kweli yule Mwarabu alijisikia huzuni sana ndani ya nafsi yake au ndani ya uso wake. Akaniambia, kwa hiyo huko unataka kwenda kufanya? Nikamwambia mimi sijui, mmenifuata mimi kuja kunichukua kuja kuwafanyia kazi, kulikoni mnataka kunipeleka sehemu ambayo sio? Akaniambia hapana, mimi hajaniambia dada, hajaniambia. Kumbe yule dada ishu zake ndio hizo, anawachukua Watanzania kwenda kufanya kazi Oman. Akishamaliza kuwachukua wale wafanyakazi Oman, anawapeleka Baghdad kwenda, tuseme akishamaliza mkataba wake anampeleka Baghdad kwenda kufanya kazi. Sasa kule akifika kule ndio kashauzwa. We si mtu mweusi, una nini? Utafanya kitu gani? Hapa ndio ushaingia katika mikono yetu. Na ndio kikubwa, wafanya kazi tunafanyiwa vitu ni vingi sana, kazi za ndani. Kwa sasa hivi nadhani ni wachache sana ambao wanawatesa wafanyakazi wa ndani. Na mimi kikubwa ninachosema na naendelea kusema, sitokubali mfanyakazi yoyote aonewe.
Kwa baada ya pale kumwambia huyo kaka yako wa pale ambao ni bosi wako, mke wa huyo mwanamke ambaye labda alikuwa anataka kukuuza, baada ya kumwambia vile, alitoa kauli gani, alisemaje na halikusini?
Ujue mke ni mke tu. Yule kaka aliniita akaniambia, Dalila, mimi nakuomba Kwanza mshukuru sana Mwenyezi Mungu, na kama mke wangu ana vitu kama hivi, ngoja nijaribu kufanya nini kumchunguza. Nikamwambia sawa kaka. Yule kweli kaka alimchunguza, kumchunguza, akaenda akakuta karatasi ambazo za mkataba wa kule. Ukishafanya miaka miwili wanakupa tena mkataba mwingine. Sasa alipokuta ule mkataba wa wafanyakazi watatu, akamuuliza hii ni mikataba ya nini? Akamwambia hapana, kuna rafiki yangu sio. Yaani akawa anaongea ni vitu ni vya uongo vya uongo vya uongo. Ushanielewa? Akawa anaongea vitu vya uongo. Alivyoongea vitu vya uongo, yule kaka akamwambia, mke wangu, kama una tabia hii naomba uache sana. Na unapomfanyia binadamu mwenzako vitu vya ajabu sio vizuri. Unajua kuna Waarabu wengine wana roho nzuri, lakini kuna Waarabu wengine mama mzazi we, wana roho ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya. Ni bora mimi ambaye nililambwa lambwa na mbwa kuliko wale watu ambao wana roho mbaya. Kwanza ni mmoja mmoja sana atakaye kulisha chakula ukafurahi. Mabosi wengi sana hata hapa hapa Tanzania, sio huko nchi za watu, hata hapa hapa Tanzania kuna watu wana roho za ubinafsi. Kuna watu wanaonyanyasa wafanyakazi. Mfanyakazi anapika chakula kizuri, ataambulia makoko. Kuna mfanyakazi ataamka asubuhi saa 11. Allahu Akbar, azana inaaziniwa, mfanyakazi anaamka mpaka saa 11 jioni hajakalisha matako yake chini.
Sasa tunataka tufahamu huko Iraki, Baghdad unakokusemea, kiliendelea nini baada ya hapo? Baada ya huyo mwanamke dhamira yake ilikuwaje, ilitimia, na wewe kilitokea nini mpaka leo hii uko hapa? Ulifanikiwa kutoka pale, na baada ya kutoka pale ulienda wapi? Au ilikuwaje? Walifanikiwa wewe kukuuza?
Hawajafanikisha kuniuza, na ndio maana nimekwambia mtu ukiwa na vitu kichwani huwezi kufanywa lolote. Mimi nilimuomba sana Mwenyezi Mungu kwenda Baghdad huko, sijafanikiwa mimi kufika huko, kwa sababu vile vitu ambavyo nimeviona pale, na mimi mpaka kujidondosha na kuzungushana na yule bosi wangu na kufungwa mikono kwa nyuma, walifanya kazi sana. Lakini nia na mazumuni, ningeendelea mimi kuleta ubishi au ningeendelea mimi kufanya vitu vya ajabu, nia na mazumuni walitaka kuniua. Yaani wataka kufanya mbinu yoyote angalau wafurahi wenyewe. Lakini mimi nimekaa chini bwana, nikamwomba Mwenyezi Mungu. Nilivyorudi Iraq, nilivyorudi kwa bosi wangu na yule baba alivyorudi katika safari zake alizoenda huko, alimsema sana mwanamke mke wake, lakini kuna upande mwingine alilaani sana. Kwa nini unamfanyia binadamu mwenzako vitendo kama hivi? Kwa nini? Kwa kweli bado nina vitu ni vingi sana ambavyo nimeumizwa ndani ya nafsi yangu. Vitu ni vingi sana mpaka hapa nilipofikia, na bado nina vitu ni vingi sana, kwa sababu mimi ni mtu natembea sehemu tofauti tofauti. Na hapa nilipofikia mpaka sasa hivi kuna sehemu nimeenda hapa hapa Tanzania. Ile sehemu
Kule ulitokaje tokaje ndio tunataka tujue.
unataka kujua kule nilipotoka, nimetoka toka vipi, sijui nimetoka vipi. Kule nilipotoka nilitoka kwa mbinde sana sana sana, nilijidondosha, nilijifanya nimekufa. Yaani niliwaletea vitu vya ajabu ajabu. Vile vitu na pesa yangu hawajanipa. Walinipa, walinikatia nini visa ya kurudi nyumbani kwetu, basi. Sijapewa mshahara wangu wa kazi nilizofanya. Bahati nzuri sasa kuna kijipesa changu nilikuwa natembea nacho ndani ya mfuko. Hicho ndicho nilichokuja kuambulia. Lakini kwa kweli nyie watu mnaofanya kazi huko, au nyie kama mtanisikia, kuna watu mtatafsiriwa nilichoongea, mwache roho mbaya. Na kuna baadhi ya watu wengine mpaka sasa hivi wengine wamepelekwa Iraq, kupelekwa Baghdad, wapo mpaka sasa hivi wapo makambini, wanatamani kurudi Tanzania lakini wanashindwa, watatumia njia gani mpaka warudi Tanzania? Hakuna ubalozi kule, wanahangaika tu, wanapatishwa shida. Sasa mimi ninachoomba watu wa Iraq, naombeni kama kuna Watanzania huko wengi, naombeni muwasaidie wale watu waliokuwa kambini huko, waliopelekwa kwenda kufanyishwa mikazi Baghdad. Naombeni sana, niko chini ya miguu yenu, muweze kuwasaidia watu ambao wapo huko Wapo waliofika Baghdad wanapata shida sana. Sana sana sana. Kwanza kule wana ule ubinafsi. Ukifika kule wakikuona wewe ni mtu mwenye ngozi nyeusi unapata shida kubwa sana. Lakini nachoomba hata kama ni ubalozi wa Oman, ubalozi wa Iraq, naombeni muweze kuwasaidia Watanzania walioenda Baghdad waweze kurudi salama Tanzania. Kikubwa ndio hicho. Lakini kwa kweli na sisi tunaoenda kufanya kazi Oman au na wapi Baghdad, naombeni muwe makini sana. Mnapofika kule, ukipelekwa sehemu kama ni Baghdad, kama ni Oman, naombeni muwe makini sasa. Kwa sasa hivi dunia imebadilika, na wale watu wenzetu weupe wana roho ya ubaguzi, wana roho ya kwa nini hawapendi wa Afrika, eh? Yaani ni mtu mmoja mmoja sana utakayemkuta atakaye kupenda. Lakini sisi wanakuja huku kwetu Tanzania, mbona tunawapokea vizuri tu? Mbona wanafanya kazi vizuri tu, wana enjoy. Kwa nini sisi tukienda Baghdad, Iraq tunapata shida? Kwa nini tukienda Oman tunapata shida? Kwa nini? Mtu unaenda Oman kufanya kazi tabu, ukisema uende hapa ni shida. Sasa ni nini jamani?
Haya, umetoa ushauri kwamba watu pia wajue jinsi wanapoenda kule kufanya kazi, wajue kabisa kama hiyo sehemu wanaenda kuna ubalozi wa nchi yao, si ndio hivyo? Sasa tunataka tufahamu ile mikakati yote, ukajizimisha, ukazimia, sijui ukajifanya umekufa, himradi tu wakuachie uondoke. Ilikuwaje sasa bado hatujajua uliondoka ondoka vipi mpaka sasa?
Mi
Mpaka sasa hivi unasema kuna watu wengine bado wapo kule.
bado hapo. Mimi nilichokifanya ni kutoroka, na kutoroka nimekimbilia, yani nilivyokuwa nakimbia nikakutana na askari wa kike. Askari wa kike nikaongea naye Kiarabu, lakini nilivyoongea naye Kiarabu akawa anaendeleza. Sasa mimi nikawa nashindwa kumjibu, lakini Kiarabu najua. Akiongea mimi najua chochote atakachoongea mimi naelewa. Lakini yule askari sasa kila akiniongelesha kuna vitu vingine mimi nakaa kimya, lakini akiongea chochote atakachoongea Kiarabu mimi nafanya nini? Naelewa. Ikabidi sasa yule askari wa kike kwanza na ucheshi wangu, hey, mwanamke mpambanaji, mwanamke jasiri, alinielewa. Akaniambia kwa Kiarabu, sasa twende nikupeleke ndani. Alafu sasa ukifika kule ndani utapata msaada mkubwa wa kurudi kwenu. Nikamwambia sawa. Nilipofika pale wakawa wanaongea Kiarabu, mimi nawasikia sana. Walipomaliza wakaniambia nikae wapi? Lekap. Nilipokaa pale nimekaa kama mwezi huu mmoja. Sasa pasipoti yangu nitaipataje? Hapo ndio kesi ilipoanza sasa. Kila ikifika kesi yangu mimi napangiwa tarehe. Siku zinazidi kufanya nini? Siku zinazidi kwenda. Kila ikifika siku yangu ya tarehe na siku yangu inafanya nini? Inafika. Lakini kuna msamaria mwema alijitokeza. Yule dada mwingine kanisaidia sana. Alikuja akaongea Kiarabu nikamjibu, akaongea Kiarabu nikamjibu, hivyo hivyo mpaka tukaelewana. Tulivyokuja kuelewana mimi nikamhadisia vizuri sana, nikamwambia dada, mimi nilikuja kufanya kazi huku, lakini kutokana na mambo yaliyojitokeza hapa katikati mimi sikufurahishwa nayo. Akaniambia ni kweli, kwanza kikubwa tumuombe Mwenyezi Mungu mpaka hapa umerudi uko sehemu salama. Nilivyokaa pale nimekaa kama miezi mitatu minne mitano. Miezi mitano yule dada sasa akaja akaongea na maaskari wengine, wakaniita, wakanihoji. Walivyonihoji ikabidi siku hiyo nilifanya sana, nilimuomba sana Mungu. Sasa wale sasa ikabaki tena sasa wale walokaa na pasipoti yangu ikawa ni shida. Wanadai kwamba mimi mpaka nimalize mkataba wangu ndio anipe nini pasipoti yangu. Lakini kwa kweli ilikuwa ni shida sana kwangu. Ilikuwa ni tabu kubwa sana kwangu. Nilinyanyasika sana. Nilitaabika sana. Lakini kwa kweli sina cha kusema, ila namshukuru sana yule dada wa kwanza askari nilokutana naye na kunisaidia kunipeleka polisi. Polisi ndio walionisaidia mpaka kupata pasipoti yangu, mpaka mimi kurudi kwetu. La sio hivyo, aisee, ningepata shida kubwa sana. Sana sana sana.
Sasa ninachotaka kusema, sisi Watanzania tunapoenda sehemu za watu kufanya kazi, kwanza kabisa sio wote wenye roho nzuri, wala sio wote wenye roho mbaya. Kuna baadhi ya wengine wana roho nzuri, kuna baadhi ya wengine wana roho mbaya. Lakini kwa kweli mimi sijui na vitu gani na mikosi gani, mimi kila ninapokwenda ni shida tupu. Shida tupu. Yaani usione mtu kapata
Hujawahi kwenda sehemu ambayo labda ukarelax ukawa ni sehemu nzuri?
labda hapa Tanzania, lakini sio. Na nikienda nchi za watu kule, labda kuna kitu ambacho nimefuata cha kwangu binafsi, sio kwenda kufanya kazi kwa mtu. Hapo sasa ndio nitakaa kwa amani. Lakini hapo nikienda sikai miezi mitatu minne, wiki tatu zinatosha narudi.
Kwa sasa hivi unaenda kule, unaenda unafanya kitu gani?
Yaani kule naenda kuna mzigo naenda kuchukua kule na kuja nao Tanzania. Lakini kwa sasa hivi na muda kidogo sijaenda. Ni bora kwanza nihangaike hapa kwetu Tanzania, nijue nitafanya kitu gani. Lakini hapa katikati kuna sehemu nimeenda hapa hapa Tanzania. Yani kitu ambacho nimekikuta kwa kweli niliumia sana ndani ya nafsi yangu. Sana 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 sana. Nimeumia sana. Na hicho kitu siwezi kukisema, nitakuja kukiongelea siku nyingine apendapo Allah. Yeah.
Haya bwana Dalila, tusimchoke. Ana vitu vingi vya kuongea na nakwambia yeye ndio shujaa, mwanamke shujaa wa kukomboa jahazi kubwa ambalo wanafanya kazi za ndani, si ndio hivyo? Wanawake ambao wanajituma.
Yeah, ila nachoomba, kuna watu ambao wapo kule, yani kwa sasa hivi wanaomba msaada wa kurudi kwao Tanzania, lakini bado hawajapata msaada. Mimi nawaombea mimi wasaidiwe warudi majumbani mwao. Wanapata tabu, wanateseka sana sana sana. Yani mtu unaenda kufanya kazi, unapangiwa ukafanya kazi sehemu fulani, ukifika kule unabadilishiwa, unaambiwa uende sehemu fulani, na kule ukishamaliza mkataba hurudi kwenu Tanzania. Mimi ninachoomba tuwasaidie wale watu walokuwa huko nchi za watu warudi kwao Tanzania. Kikubwa ndio hicho nachokiomba. Lakini Dalila mimi sijui ni lini mimi nikienda huku nchi za watu, yani kwa kweli kwanza nikifikiria vitu ambavyo nimevipitia mimi naumia sana ndani ya nafsi yangu. Alafu mtu akitoka hapa Tanzania eti mimi naenda kufanya kazi Oman, mimi naenda kufanya sijui kazi wapi, aisee na mwanga, alafu nampa ushauri. Yaani mpaka hapa watu niliowapa ushauri wasiende Oman hata 20 wanafika. Na kweli wananisikiliza. Kwa sababu gani? Nimepitia vitu ni vingi sana. Sana. Sana sana sana. Mpaka sasa hivi kuna mpaka juzi nimeongea na mtu ananiambia, Dalila, nashukuru kwanza vitu ambavyo vimekupitia, pole sana. Lakini mi mojawapo vitu vimenipitia ni vingi sana. Sana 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 mpaka mimi kurudi Tanzania. Na hakuna nilichoambulia. Afadhali mimi niliambulia, alhamdulillah. Watu ni wengi wanaenda huko wakirudi huko ni mmoja mmoja sana anayefanya kitu cha maana. Yeah.